Mkiniona hapa mnajua kabisa ni muda wa nini? Muda wa mapishi, eh? Muda wa kupika. Daftari langu liko wapi na kalamu yangu? Tuanze kupika. Ni mimi kama kawaida yetu Chef Z ama Mom's Food, na leo tuko kama kawaida, tuko ndani ya ST Bongo, kipindi chako pendwa kabisa cha Twende Jikoni. Basi leo nimekuandalia pishi moja hivi ama bites ambao sana mnaiona sana huko kwenye mitandao ya kijamii ama YouTube, kokote kule Instagram, inafahamika sana kama mtabak ama mutabak ama mtabaka, utakavyopenda kuiita hii bites. Ni bites moja rahisi sana kuipika, nzuri sana, unaweza ukaitumia kama starter wakati wa kuanza kula, ama unaweza ukatumia kama breakfast, ama unaweza ukala kama aka snack fulani umetengeneza umekeka hapo nyumbani, ama hata wageni wako wamekuja unawapa hiyo na juice, ni tamu sana. Sasa mimi leo nitaipika kivingine zaidi, kwa maana kwamba itapika, tutaiboresha na itakuwa full of flavors, wazungu wanakuambia. Hapa unapoona mbele yako tuna hizi manda. Hii ni ile manda ya spring roll. Itakuwa ni rahisi sana kutengeneza mtabaka kwa kutumia hizi manda. Kwa hiyo hizi zinapatikana supermarkets kokote pale. Baada ya hapo unaweza pia usiwe na hii manda ukatengeneza manda yako ile ya duara ya chapati, lakini ikawa nyepesi ndio itambeleza. Tutakuwa pia tuna vitunguu maji, vitunguu vya majani. Tutakuwa tuna viungo kama vile curry powder, paprika, garam masala, chumvi, oyster sauce, sweet chili, garlic, pilipili manga, chili flakes na mustard. Lakini hapa nina siagi, hii na ile unga ambao unachanganya unga na maji ili ufungie kama manda, ufungie sambusa nini, spring rolls. Sasa hii ndio hii manda pia tutaitumia kufungia hizi mtabaka. Hapa tuna ndimu na tuna mayai. Mtabaka haupikwi ama hauwezi ukapikwa bila mayai. Kwa hapa nimetumia mayai 6. Na baada ya hapo nitaongeza tena kama mawili wakati wa kufunga huu mtabaka mwishoni, na tutaenda kuona wote jinsi ya kufunga. Na pia mimi nitatumia nyama ya kusaga hii hapa ambayo ni nyama ya ng'ombe, lakini unaweza kutumia nyama ya kuku, unaweza kutumia samaki, ile tuna, utakavyopendelea. Basi hatuwezi kuanza sasa hivi, lazima tuende break fupi kidogo, na tukirejea tutakwenda kupika. Daftari lako na kalamu hakikisha liko hapo pembeni yako. Hapa kama unavyoona tunaanza kwa kuanza kuimarinate nyama yetu. Nyama yangu ilikuwa imeganda, kwa nitaimeng'enyua hivi vizuri kabisa, na baada ya hapa tutakwenda direct kuanza kuweka viungo kidogo tu. Mimi huwa napenda kama ninavyowaambiaga siku zote tu marinate nyama kabla ya kuanza kufanya kupika. Kwa kwenye marination ya nyama nitaweka vitunguu vya majani kidogo kama hivi, na baada ya hapa tutakwenda sasa kuweka viungo. Nitaweka paprika kijiko kidogo, nitakwenda kuweka curry powder kijiko kidogo, tutaweka garam masala kijiko kidogo, tutaweka chumvi kiasi kwa ladha, tutakwenda kuweka garlic ama kitunguu swaumu paste. Siku hizi maisha yamerahisishwa bwana, ni paste, haukwangui tena wala kutwanga kitunguu swaumu. Tutakwenda kuweka na oyster sauce, nitaweka vijiko viwili vidogo ambavyo vimeshiba. Baada ya hapa nitaweka pilipili manga kidogo kwa ajili ya kuchangamsha chakula. Tutaweka na hii sweet chili vijiko viwili. Kisha nitakwenda kuweka na mustard. Mustard huwa ina ladha fulani via kama vinegar, so vinegar ambayo inafanya kweli chakula chako kinakuwa kizuri sana. Kwa tutakwenda kuweka na mustard pamoja na chili flakes kiasi tu. Kisha baada ya hapa nitakwenda kuchanganya hivi viungo vyote kwa pamoja na nyama yangu ya kusaga, na tutakwenda kuipika direct, kwa sababu nyama ya kusaga unaweza ukaimarinate ikakaa jikoni muda, kwa kwenye friji muda mrefu, na pia unaweza ukaiweka kabisa direct jikoni ikawa inapikika huku inaingia viungo. Kwa hatua ya kwanza kupika hili pishi nitaanza na hii nyama. Baada ya kuanza na hii nyama inatakiwa ikauke kabisa, isiwe na maji, kama vile nyama ya sambusa. Baada ya kuanza na hii nyama, kisha tutakwenda kuendelea na hatua inayofuata ambayo ni mayai pamoja na hivi vitunguu. Watu wengi huwa mtabaka wanapika hii nyama pamoja na vitunguu nini, lakini mimi leo nataka ni vicaramelize vitunguu pembeni ili kuongezea ladha wakati wa kula huu mtabaka wako utakuwa ni mtamu sana. Kwa kisha changanya vizuri kama hivi, tutakwenda kuiweka jikoni, lakini mimi nyama yangu ilikuwa imeganda, kwa hapa ina mabuja kiasi. Na Baada ya kukamilisha kuchanganyika vizuri, tutakwenda kuwasha jiko letu na kuanza kuipika mpaka pale itakapokaukia kabisa, iwe haina maji. Baada ya hapa tutakwenda kuwasha jiko letu. Kwa mpishi hili la mtabaka lazima tuwe tuna frampeni ama pan ambayo sio ile deep frying pan, bali ni hii frying pan ya kawaida hivi. Kwa ukiwa na frying pan kama hivi itakusaidia kwa sababu tunataka round shape ya mayai. Kwa mtabaka wako unatakiwa uwe kwenye shape moja ya duara ambayo ni nzuri sana. Kwa ndio maana tunatumia hii frying pan. Lakini kama unataka kutumia sufuria itakulimit kidogo, kwa sababu unajua kugeuza yai likiwa liko chini ya sufuria itakuwa sio kazi rahisi. Kwa hapa tutaweka siagi na tutairuhusu hii siagi iweze kuyeyuka vizuri kabisa kama hivi. Na wakati tunasubiri siagi yetu iyeyuke, tutakwenda kuweka ile nyama yetu sasa. Yaani hii nyama hata bado sijaanza kuipika, lakini unasikia tayari harufu kulingana na viungo. Kuna watu huwa na mapishi aina, kila mtu ana mapishi yake. Kwa kuna watu ambao wakishaweka nyama hapa ndio wanakwenda kuweka viungo. Ila ukiwa una marinate nyama pembeni alafu ukaiweka jikoni ukaenda kuipika vizuri, nyama yako lazima iwe rich in flavor. Lazima iwe ina viungo na imekolea viungo vizuri kabisa. Kwa pendelea kuandaa nyama yako kabla ya kuweka kwenye pani yako. Hapa tutaiacha, tutaipika vizuri. Haitachukua muda sana, na ikishakuwa tayari tutaitoa na kuihamisha kwenye chombo, na baada ya hapo tutaendelea na hatua inayofuata ambayo nitakwenda kutengeneza hivi vitunguu. Nitakwenda kuvicaramelize vitunguu vyangu na viungo, na kiungo nitakachotumia ni vinegar pamoja na siagi. Kwa tunataka tu viungo viwe, vitunguu vyetu viwe vina ladha fulani hivi nzuri wakati tunapika huu mtabaka. Najua watu wengi huwa wanachanganya vitunguu humu ndani, lakini tutataka tuifanye iwe na ladha, tuondoe kwenye ile style ambayo tumeshazoea kupika. Kwa hapa nitaiacha nyama yangu iweze kupikika vizuri kabisa mpaka pale itakapokuwa tayari na tutaitoa. Mpaka hapa tayari nyama yako imeshakaukia vizuri kabisa. Tutakwenda kuitoa kwenye pani yetu na kuiweka pembeni, huku tukienda sasa kuandaa ama kutengeneza mayai yetu. Tutapunguza moto. Sasa huwa kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza, unaweza ukapika yai kama yai, tukakoroga tu yai hapa, tukalimwagia hapa kwenye pani yetu na tukamaliza tukaweka hii nyama kwa juu. Lakini pia kuna hatua nyingine ama kuna mbinu nyingine ambayo unaweza ukachukua hili yai ukachanganya na hii nyama ukaiweka kwenye pani yako vizuri na ikatokea shape nzuri ya duara, na baada ya hapo ukapika mtabaka wako. Kwa mimi nitakachokifanya hapa leo, kwa vile hii nyama hapa ni ya moto, kwa sababu nikiweka mayai huku yataanza kuiva. Kwa hivyo basi nitachukua mayai yangu vizuri na nitaenda kuyawekea viungo kidogo tu, ambayo nitaweka ni oyster sauce pamoja na pilipili manga kiasi, kwa sababu tayari nyama yetu ina viungo na hii sweet chili. Kisha nitakwenda kuyakoroga vizuri kabisa, usisahau chumvi.
Baada ya hapa nitakwenda kuweka kwenye pani yetu, na kisha hapa nitaiacha hii mayai mpaka yaanze kuwa mazito. Na baada ya hapo yakishaanza kuwa mazito ama yakianza kuiva vizuri, nitakwenda kuweka hii nyama yetu pamoja na vitunguu ambavyo nitakwenda kuvipika hapo pembeni. Tutahamisha hii kwenye jiko dogo, na hapa tutaacha maji yetu yakauke vizuri. Na baada ya hapa nitakwenda kuchukua hii nyama na kuiweka kwenye yale mayai, alafu tutakwenda kuifunikia iweze kuiva taratibu. Kwa dhumuni la kwanza, mayai kwanza ni kwa ajili mayai yetu yaweze kushika chini, alafu baada ya hapo ndio ije ifuatie nini hii nyama, kwa sababu nyama ilikuwa tayari ni ya moto, lakini unaweza ukachanganya hii nyama pamoja na mayai na mtabaka wako ukawa uko pale pale, ukawa vizuri tu. Hapa tukiwa tunasubiria iweze kukauka maji, tutakwenda kuweka siagi pamoja na vitunguu na kisha tutavikoroga kwa pamoja. Meanwhile hapa tutakwenda kufunikia mchanganyiko wetu huu uweze kuiva taratibu kabisa. Tutakoroga vitunguu vyetu kama hivi, na baada ya hapa tutakwenda kuweka oyster kidogo, lakini kama hauna oyster hapo unaweza ukaweka soy sauce. Tutaweka vitunguu saumu, unaweza ukaweka mustard ama ukaweka vinegar. Nitakwenda na mustard, lakini niliwaambia vinegar ila ni option mbili. Tutakwenda na mustard pamoja na chili flakes. Bila kusahau tutakwenda kuweka na pilipili manga. Tutavicaramelize vizuri kabisa mpaka vitunguu vyetu pale vitakapolegea, yani vitakapokuwa soft. Then baada ya hapo vitunguu vitakuwa viko tayari.